Pendeza sana.
Thank you.
Nani amekuchagulia ile gauni?
Fundi wangu.
Kweli?
Yeah.
Sio shemeji?
Nilishirikiana naye.
Ah, nzuri sana.
Yuko wapi sasa? Mbona mkuja peke yako?
Jamani, mbona kwani lazima kupita na shemeji? Limekuwa swali kubwa.
Aha.
Nitapita naye next time.
Next time.
Yeah.
Nice. So sasa hivi umekuwa open kusema kwamba upo kwenye mahusiano au haupo nao. So kwa uchache kidogo, ni nani huyu jamaa?
Sijawahi kusema niko single.
Oh, mimi sitaki kuzungumzia hilo.
Mimi sitaki kuzungumzia, lakini always nasema nina mahusiano. Siwezi kukaa sina mahusiano, nitakuwa mwongo.
Yeah. So nani sasa hivi? This time ni nani?
Mpenzi wangu.
Yule yule ama wa zamani?
Yule yule.
Ambaye tunamjua sisi au?
Sijui sasa unamjua yupi, mimi namjua ni mpenzi wangu.
Kwa nini labda umekuwa unaficha ficha, Tessy?
I need time.
Okay.
Ni time nataka Mungu akinijalia inshallah nimtambulishe mume.
Yeah.
Yes, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini tunamuomba Mungu.
Yeah. Nice.
Kumekuwa kuna trend ya madada wengi especially mastaa kusema mnaibiana na vitu vingine. Wewe ni mtu ambaye unaamini katika hilo kwamba ukimweka wazi mpenzi wako pengine manyakunyako watapita naye?
Hata usipomweka kama kuna mwenye kunyako utapita naye tu.
Nice.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Tessy, kulikuwa kuna muda, kulikuwa kuna kipindi zinasambaa taarifa za kwamba pale ambako ulikuwa umeweka ofisi yako kuna matatizo yametokea, sijui umefukuzwa na nini. Hem, weke sawa watu ambao walikuwa hawafahamu kuhusiana na hii.
Naomba nisiliongelee hiyo.
Yeah.
Leo tumeongelee Zuchu.
Ofisi lakini
Tumeongelee Zuchu.
basi sawa.
Yes.
Chochote cha kumshauri Zuchu leo?
Mi namshauri kwamba kila kitu chake amkabidhi Mungu. Yaani ndo nahisi ni ushauri mkubwa ambao naweza kumpa.
Nice.
Yes, kila kitu chake amkabidhi Mungu, kazi zake, mienendo yake, maisha yake, kila kitu.
Nice.
Yes, yeah.